Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Machi 30, katika mikono ya Baba. Ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu. Yohana 20 mstari wa 17. Na tuombe. Asante Baba kwa asubuhi njema, umetuamsha salama. Tunakushukuru kwa upendo wako mwema katika maisha yetu. Tunajikabidhi kwako tunapojifunza maandiko yako. Tufundishe kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kabla ya kuweka misingi ya dunia, Baba na Mwana walikuwa wameungana katika agano la kumkomboa mwanadamu ikiwa atashindwa na Shetani. Walishikana mikono wakaahidi kuwa Kristo atakuwa dhamana kwa jamii ya wanadamu. Kristo alikuwa ameitimiza ahadi hii. Pale msalabani, Kristo aliposema imekwisha, alikuwa akimwambia Baba yake, mapatano yametekelezwa kikamilifu. Na sasa akatamka, Baba, imekwisha, nimefanya mapenzi yako. E Mungu wangu, nimekamilisha kazi ya ukombozi. Kama haki yako imetimizwa, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Yohana 19 mstari wa 30 na Yohana 17 mstari wa 24. Sauti ya Mungu inasikika ikitangaza kwamba haki imekidhiwa, Shetani ameshindwa kabisa. Wafuasi wa Kristo wanaotaabika na kujitahidi duniani wamekubalika katika huyu mpendwa wa Efeso 1 mstari wa 6, mbele ya malaika wa mbinguni na mawakilishi wa malimwengu ambayo hayakuanguka. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimebusiana. Zaburi 85 mstari wa 10. Mikono ya Baba ikamkumbatia mwanawe, na tamko likatolewa, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Waebrania 1 mstari wa 6. Kwa furaha isiyotamkika, watawala na wakuu na mamlaka wanakiri kuwa mfalme wa uzima. Jeshi la malaika wanaanguka kifudifudi mbele zake, huku kelele za furaha zikiijaza mbingu. Astahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Ufunuo 5:12. Nyimbo za ushindi zinachanganyika pamoja na muziki kutoka katika vinubi vya malaika, hadi mbingu inaonekana kujazwa kwa furaha na sifa. Upendo umeshinda, mpotevu amepatikana. Sauti zikajaa tele mbinguni zikitangaza kwa sauti nzuri zikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketiye juu ya kiti cha enzi, na yeye mwanakondoo hata milele na milele. Aya ya 13. Kutoka katika tukio hilo la furaha, mwangwi wa maneno ya kupendeza ya Kristo yanaturudia huku duniani. Ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu. Yohana 20 mstari wa 17. Familia ya mbinguni na familia duniani ni moja. Kwa ajili yetu Bwana wetu alipaa na kwa ajili yetu anaishi. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Waibrania 7 mstari wa 25. Utasoma katika Tumaini la Vizazi Vyote sehemu ya pili ukurasa wa 447 hadi ukurasa wa 448. Huu Ni mwisho wa somo letu la Machi 30 katika mikono ya Baba. Na tuombe. Asante Baba kwa upendo wako maishani mwetu. Asante kwa kuja kutufia msalabani na kutukomboa tena. Tunajikabidhi kwako, tusaidie tuweze kuyaishi maisha yanayokupendeza wewe kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.
Anakuja,